Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo, siku hii ambayo tunaangalia vitu vilivyotokea katika michezo, na michezo hii tukiwa na nakala zetu katika studio za Vumbua TV zinazopatikana mitaa ya Posta jijini Dar es Salaam. Leo tukiwa katika ofisi zetu hapa, lakini tukiwa tunaongea yale yanayohusika ya michezo, na siku hizi ni tetesi za usajili ambazo zimeingia sana katika vichwa vya watu, na watu wengi wanafuatilia mchezaji yupi ambaye anasaini Simba au anasaini Yanga au Ulaya huko, kwamba ni mchezaji yupi anahisiwa kwenda kwenye klabu fulani. Katika siku ya leo tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari hii nilionayo hapa ni kuhusiana na Simba wanavyorusha wachezaji wao wale wanaowatangaza kwamba wamekuja kwa ajili ya kucheza mpira na kuziba mapengo, baada ya jana kumtangaza mkata umeme aliyomlisi Fraga wa timu ya Simba Sport Club, alikuwa anaitwa Mbrazili huyo Fraga, ndo huyo hapo mkata umeme rasmi Simba ameingia kwa ajili ya kumlisi Fraga na wamemsainisha tayari kwa miaka miwili, ambaye huyo mchezaji atakuwa ni bonge la mchezaji kiungo mkabaji atakayepambana na Jonas Mkude. Lakini je, ajiandae kupiga benchi au ajiandae kupangwa katika first 11? Lakini cha kwanza ni kufikiria kwamba anaenda kucheza namba ya Mkude, hapo ndo shida. Lakini sasa hapa tunaenda kuvunja bei, yani kuvunja bei kwamba ile vunja vunja bei ya mchezaji anayejiita Khama Billiat. Khama Billiat alikuwa anasema sana na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambaye Khama Billiat ni mchezaji wa Kaizer Chiefs huko South Africa, ambaye huyu Khama Billiat ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kiungo namba 8 na namba 10, ambaye ana uwezo wa kuichezesha timu kama Chama vile, lakini zaidi ya Chama ndio maana anachezea Kaizer Chiefs ya huko ya Afrika Kusini, ambaye sasa Khama Billiat anatajwa kwamba bilioni fulani hivi imetengwa kwa ajili ya Khama Billiat ili kumuingiza katika rekodi ya Simba Sport Club, kumtangaza ili aweze kuwa mchezaji wa Simba Sport Club katika msimu huu wa 2020-2021 ili aweze kuisaidia Simba katika klabu bingwa Afrika. Habari tulizozikuta ni kwamba Khama Billiat watamsainisha kwa bilioni 1.5 ambazo ni bilioni 1,500,000, ambaye imesemekana kwamba amezitenga Mo Dewji kwamba anaweza kumsainisha endapo watafikia maelewano na Kaizer Chiefs, timu hiyo ya Afrika Kusini. Na habari kwa ujumla kwamba Mo Dewji anachoongea kwamba kama Chama amembakiza kwa milioni 700 ambayo Yanga walikuwa wanamtaka kwa milioni 300, lakini yeye akanduplicate mara mbili na kumuongeza milioni 100 juu. Chama Clatous Chama Mwamba Lusaka ambaye alipewa milioni 700 na Simba Sport Club, yani Mo Dewji mdhamini wa Simba Sport Club, anasema atawezeje kushindwa kumsainisha mchezaji wa Kaizer Chiefs ambaye anaitwa Khama Billiat. Maneno mazuri yanatamkwa sana na wachezaji wa Simba Sport Club, huku na watu wakiwa wanamsubiri Khama Billiat aingie Simba Sport Club. Watu wanafikiria kama Billiat akija Simba Sport Club, je, Chama atacheza namba ngapi? Chama atabaki kuwa mwamba wa Lusaka na Khama Billiat atabaki kuwa mwamba wa Harare Zimbabwe huko. Lakini cha kushangaza ni kwamba Kaizer Chiefs ni timu yenye uwezo kiuchumi kuliko Simba Sport Club. Je, watamchukuaje Khama Billiat? Inakuja kuwafahamisha kwamba mbona kuna klabu Ulaya kule, kwa mfano Real Madrid wanaweza kumuuza Cristiano Ronaldo, wanamuuza mchezaji mwingine kwenye timu ambayo haina uchumi kuliko yenyewe, sababu mpira ni biashara. Usije ukashangaa kama Kaizer Chiefs wana hela kuliko Simba, lakini wanaweza kubadilishana na Simba kwa hela kama hiyo tulioitaja kama bilioni 1.5 ambaye kama vile itaendakiwa aje Simba. Habari hizi tunazo na zipo chini ya kapeti. Sisi kama nusanusa tumenusanusa hizo habari, tukaenda kwenye ofisi za Simba na kuangalia tetesi za posti za Simba kwenye mitandao yao, website yao, kwenye mitandao ya kijamii kwa mfano Twitter, Facebook na Instagram, tukapata mahabari kwamba kuna mabomu yanaweza kurushwa kesho au kesho kutwa, ambayo mabomu ni mabomu ya wachezaji wapya wanaokuja Simba Sport Club. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, nami ndo FABIDIGO wa Vumbua.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.